Mama, habari yako?
Mama, how are you?
Habari yako?
How are you?
Nini?
What is this?
Eh?
What is this?
Hii ni nini?
What is this?
Orkisoi.
Orkisoi? Kaindung'ua?
Ang ake.
Eji ang?
Akatudumua tiaji.
Eh?
Tiaji ake atudumua.
Tiaji ake itudumua? Ndio, umesikia anasemaje?
Have you heard?
Ndio.
Amesemaje?
Ameokota nyumbani.
Ameokota nyumbani.
Ndio.
She has picked it at home.
Huyu ni mume anaishi naye.
This is the husband that she's living with.
Huyu.
This.
Reveal it, man of God.
Huyu ndio mama nilikwambia mwite.
Ndio.
Sasa mimi nimemjuaje?
Have I known her?
Sijui.
Hujui?
Do not know.
Huyu ndio mume wake.
This is the husband.
Toningo. Nomoro lino.
Mama.
Mama.
Lete.
Bring it.
Huyu ndio mumeo.
This is the husband.
Huyu. Na hujui.
And you do not know.
Na umeridhika.
And you're satisfied.
Haoni shida yoyote.
She does not see any problem.
Kabisa. Kabisa.
Haoni shida. Una mume?
Do you have a husband?
Una mume?
Ah.
Huyu ndio mume.
This is the one.
Maisha ya mwanadamu
A man's life
imejawa na vitu vya ajabu toka huyu mama anaolewa.
is filled with mysterious things. Since this woman is married.
Toka
Anaolewa.
Since she's married.
anaolewa. Msingi wa kuolewa kwake ulikuwa ni lazima.
The foundation of her marriage was a must.
Kabisa.
Eh?
Alishaniambia.
Alishawahi kukwambia eh?
Ndio.
Hajaolewa kwa hiari.
She's not married willingly.
Kwa sababu kwao alipeanwa
Because at the home place she was planned
asimamie agano la urithi
to stand on the covenant of inheritance,
Ndio.
na akapewa la jina.
And she was given a name.
Kabisa.
Deeper man of God in details.
So ilipofika kwenye swala la kuolewa, ikawa ni shida.
Kwa hiyo when it got to the issue of marriage, It was a problem.
Ikawa ni nini?
Ni shida.
Ni shida. Boma ya kwao wakagawanyika.
The family was There are those who agreed and those
Kuna waliokubali, kuna waliokataa.
Kabisa.
who
Waliokubali walikuwa wanajua kuna nini.
Those who agreed knew what was going on.
Hawa ndio watoto waliotolewa kafara.
These are the children that were sacrificed.
Waliokataa hawakuwa wanajua kuna nini.
Those who rejected, they did not know what was going on.
Hata yeye mwenyewe alikuwa hataki kuolewa.
Even herself, she was never in the will to be
Alikuwa hataki.
Kwa sababu ili agano lilikuwa linamcontrol.
married. Because this covenant was driving,
Linamuona yuko sawa tu.
it was making her to see herself that she's right.
Ushawahi kuendeshwa hivyo?
Have you ever been driven that way?
Eh? Mpaka ukimuona mwanaume unamuona dada mwenzako tu.
Until when you see a man, you see that
Pastor. Sema yeye roho ya Bwana
Roho Bwana
he is the fellow lady.
nitembelee leo.
Visit
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
nitembelee leo. Glory to Jesus.
Clap a good clap for Jesus.
Unasikia vizuri? Unanielewa vizuri eh? So
Ndio.
You hear me very clear.
alipokuja kukuzaa wewe, baba yako akapotezwa.
Her father vanished.
Bila kujulikana aliko.
Akabaki na mume wake.
And she remained with the husband.
Yule aliyepewa kule nyumbani kwao.
The same husband that she was given at the home place.
Nabii akikwambia kitu,
When a prophet tells you something,
Oh yes.
do it.
fanya hivyo.
Oh yes, my Father.
You know why?
Unajua kwa nini?
Kwa sababu mambo ninayozungumza hata huyu mtoto hajui.
The things that I speak, even the son does not know.
Hata huu mwili wangu haukuwepo, ila mimi nilikuwepo.
Even my body was not there, but I was there.
Oh yes, my Father.
Mama, unajua Kiswahili?
Do you know Swahili?
Kila.
Eh? Unajua Kiswahili? Kujibu ndio ngumu. Kwa hiyo nifanyaje sasa? Ha?
Msaidie tu.
Nimsaidieje mtu ambaye anataka kuongea Kiswahili? Na kunilipa Kimasai hawezi kunilipa.
Anaelewa ila
Mimi nalipwa kwa dola.
I'm paid by dollars.
Oh yes.
Unafikiri kukwepa kutoboa masikio ni kazi rahisi? Kimsingi kufungwa kwako, kushindwa kwako maisha na kutofanikiwa kwako ni hichi kitu.
Fundamentally, of life.
ndio.
Huyu mama yuko kwenye agano ambalo haruhusiwi kuolewa.
She's in the covenant that she's not allowed to be married.
Kwa hiyo hii roho, nani aliyefanya hii kazi ni mganga.
So this spirit, and the one who has done this work is a witch.
Na ile upatano la ile familia mpaka leo linasimama.
And this is the agreement of this family till today.
Huyu mama kupitia hichi leo, hebu sema leo.
This woman, through this,
Leo.
today,
Ha? Leo ndiye ataolewa.
today she'll be married.
Amen. Ongeza makofi kwa Yesu. Anameremeta.
Leo ndiye atakaa huo mkao.
Oh yes.
Today, she has never stayed in a position
Hajawahi kukaa mkao wa kibinadamu.
Oh yes.
of humanity.
Amefungwa.
She is locked.
Mume wake huyo hapo.
The husband is here.
Namuuliza pete unatoa wapi?
And I'm asking, where have you got the ring?
Nimeokota.
And she said, I picked it.
We. Sema Yesu msaidie.
Say, Jesus, deliverance is taking place.
In Jesus mighty name. Natamka roho ya ukombozi kwake. Naomba maji ya agano. Fanya haraka kidogo. Mama, usiogope.
Do not fear.
Leo nuru inarudi kwako.
Today light has been back onto you.
Umeelewa eh?
You understand?
Eh?
Eh.
Eh. Kunywa.
Drink.
Angalia.
Uniendesha makosani, akaniokoa.
Nini cha msingi kinachoshikilia maisha yake na kizazi chake?
What is significant that is holding a life and her generation?
Asili ya nyota yako ni mama.
The origin of your star is the
Lakini mama kwa sababu hana ridhaa ya kuolewa, alishatambikwa kwao asiolewe na akapewa urithi
but because your mama, she was initiated at their own not to be married, and she's
Ndio.
ili alinde kwao kimaagano.
given a name of inheritance so she can keep her home covenant.
Hakuwa na uwezo wowote wa kuruhusu baraka zije kwako, but now ataruhusu.
She had no any ability to allow blessings to come unto you.
Amina.
Right now, she'll allow them.
Ongeza tena kwa Yesu. Glory to Jesus.
Hebu sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yes, unisaidie.
Unaona hivi?
Yes.
Yaani unapigwa bomu kiasi kwamba hata ukizaa unakuwa hasara.
You're stricken with a bone to the level that even though you bear you become a loss.
Why?
Kwa nini?
Tunahitaji damu ya Yesu.
Oh yes.
We need the blood of Jesus come.
Come here. Njoo mama. Una watoto wangapi?
How many children have you?
Eh?
6.
Una watoto wangapi?
Sita.
Mume yuko wapi?
Where's the husband?
Mary.
Tajiri ni nani?
He's rich.
Mdogo wake.
Mdogo wake.
Ndio.
Prophesy, man of God. Deeper in details.
Nitoe siri.
Should I give her the secret?
Alafu iweje nibomoe boma ya watu?
Snap, shooter, shoot it.
Nisikilize. Wewe ni tajiri.
You are rich.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Eh?
Amina.
Wewe nani?
Tajiri.
Ni tajiri. Lakini huyu mama kwao atachukiwa.
But this woman at their home, they will.
Haina shida.
Haina shida.
Hapana.
Uko tayari wachukue?
Are you ready?
Kabisa.
Kwani ni wewe ndio unachukiwa au yeye?
Are you the one who are?
Itatokea vita.
There will
Haina shida.
Sawa?
be a war.
Sio hamna shida kwa sababu hujakuta. Eh? Lakini usiogope.
Do not fear
Msiogope kitu chochote because I know
Chochote.
that you, what will
nini kitakachotokea.
Amina.
happen.
Sawa eh?
Amina.
Mama, hautakuwa wa huko ulikotoka.
Mama, you won't be of your origin.
Eh.
Utakuwa wewe.
You'll be you.
Eh.
Sawa?
Eh.
Eh. Yaani yeye amedhibitiwa, akapigwa na mwanaume wake
She's hindered, and the husband, so she can remain nothing because there is something that is done.
ili abaki zero. Kwa sababu tu kuna kitu kimefanyika. Na kwa sababu tu kuna mtoto mwenye akili.
Just because there's a bright child.
Oh yes.
No.
Amefika hapa ananyosha mambo.
She's here are straight up things.
Oh yes, my Father.
Wewe utakapokwenda sehemu inaitwa Mererani
You, when you get a place called Mererani and possess minerals,
ukamiliki madini,
Prophesy.
nisikilize kwa makini
Ndio.
listen careful.
eh? Usije ukanisahau,
Never forget me.
Sitakusahau.
kwa sababu ukinisahau wapo
Because when you forget me, they are there, they will follow you up.
wao watakufuatilia. Utajiri ni mashindano,
While there's competition, you
Amina.
unanielewa vizuri
understand me?
Ndio.
eh? Mama, nenda kale ili tunda, kata katikati, unakula nyingine unampa huyu,
Mama, go and eat this fruit. Cut it halfway, you eat, and the other one you give it to your son.
Eh.
sawa eh?
Sawa.
Eh, mambo yataenda.
Things will move smoothly.